Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, Baba Levo alikuwa na kikao na waandishi wa habari na aliongea mambo mengi sana kuhusiana na record label ya WCB Wasafi, lakini pia kuhusiana na Wasafi Media, na mambo ambayo ameyaongea basi mojawapo ni kuhusiana na ugomvi au bifu kati ya msanii Diamond pamoja na msanii Rayvanny. Na Baba Levo swali hilo alilijibu kwa umakini sana, lakini pia aliongea sababu ambazo zimepelekea wawili hao kufarakana, lakini pia kutokuwa na mawasiliano mazuri. Lakini wengi tunachokifahamu, msanii Rayvanny kipindi ambacho yupo katika record label ya WCB Wasafi, basi alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa msanii Diamond Platnumz, na miziki mingi ukiangalia msanii Rayvanny aliyomshirikisha msanii Diamond Platnumz, basi ni ngoma ambazo zimefanya vizuri na zimehiti kwa kiasi kikubwa sana. Na msanii Rayvanny ndiye msanii pekee ambaye ameondoka katika record label ya WCB Wasafi bila ugomvi wa aina yeyote. Yani yeye ndiye msanii pekee ambaye ameondoka Wasafi bila maneno wala ugomvi na msanii Diamond Platnumz wala wasanii wengine wowote ambao wako katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini tulishuhudia wasanii wengi tu ambao wanaondoka katika record label ya WCB Wasafi, basi wanaondoka kwa ugomvi mkubwa sana. Hiyo yote ni kutokana na msanii Diamond hapendi wala hatamanigi wasanii ambao wako katika record label ya Wasafi waondoke katika record label hiyo. Anatamani tu waendelee kusalia ili mradi mapato ambayo yanaingia katika record label hiyo basi yaendelee kuingia. Lakini tulishuhudia msanii Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao waliondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi kwa ugomvi, na mpaka leo hii msanii Harmonize pamoja na msanii Diamond Platnumz hawana mawasiliano mazuri, na wala hawa wakikutana mahali kwenye event ya aina yeyote hawasalimiani kabisa, kwa sababu bifu lao ni kubwa sana, kwa sababu msanii Harmonize alitoa siri nyingi sana za Wasafi, hivyo basi kupelekea msanii Diamond kumchukia moja kwa moja na wala hatamani kabisa kuwa karibu naye. Lakini msanii mwingine ambaye aliondoka pia katika record label hiyo na hana mawasiliano mazuri na msanii Diamond basi ni msanii Rich Mavoko. Tulishuhudia kipindi ambacho Rich Mavoko alihitaji kuondoka katika record label hiyo, alikuwa na performance nzuri sana kwenye mziki, tofauti na sasa hivi Rich Mavoko amekuwa kama haonekani hivi na wala mziki wake haufanyi vizuri, ni kama vile alikurupuka kuondoka katika record label ya WCB Wasafi na ikampelekea madhara makubwa, kwa sababu mziki wake kwa sasa hivi hausikilizwi na watu, lakini pia haupigwi sana mitaani, na hiyo yote ni kutokana hana connection nzuri na wala management yake haipo vizuri. Sasa kwa msanii Rayvanny ipo tofauti kidogo, kwa sababu ni msanii ambaye aliondoka katika record label hiyo, bado alikuwa na mawasiliano mazuri na msanii Diamond na wala hakuna kitu chochote ambacho Rayvanny alikuwa akidaiwa katika hiyo record label, mpaka msanii Rayvanny alipofungua record label yake ya Next Level Music. Basi tulishuhudia katika uzinduzi wa hiyo record label, basi msanii Diamond Platnumz alialikwa na akafika katika huo uzinduzi wa record label ya Next Level Music, na hivyo basi ikatupelekea kuamini kuwa msanii Rayvanny pamoja na Diamond mawasiliano yao ni mazuri na yataendelea kuwa vizuri mpaka mwisho. Lakini isivyo kawaida, siku ya leo Baba Levo amefichua siri nzito sana kuhusiana na Rayvanny pamoja na msanii Diamond Platnumz kuwa wamekuwa ni watu ambao wana ugomvi mzito sana, kwani unaambiwa tangu tu msanii Rayvanny awimbe au amshirikishe ngoma yake ya Sensema msanii Harmonize, basi hapo tu msanii Diamond Platnumz akaamua kumchukia Moja kwa moja. Siku ya leo Baba Levo amefunguka. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo imempelekea mawasiliano kati ya Diamond pamoja na Rayvanny yakafa kabisa, kwa sababu Diamond anamchukia sana msanii Rayvanny, na akiona mtu yeyote anashirikiana na msanii Harmonize basi anamchukia moja kwa moja. Hivyo basi ikapelekea Rayvanny mawasiliano yake kukatika moja kwa moja kwa msanii Diamond Platnumz. Hilo ni swala kubwa ambalo Baba Levo siku ya leo ameamua kulianika wazi, kwa sababu mashabiki wengi sana wamekuwa na maswali ya kujiuliza kuwa kwa sababu gani Rayvanny mziki wake kwa sasa hivi haukui kwa kiasi kikubwa, basi ni kumbe imekosa support au amekosa sapoti ya msanii Diamond Platnumz. Wengi tunajua msanii Diamond ni msanii mkubwa sana, anapokupa sapoti ya mziki wako basi mziki wako lazima ufike mbali, na hivyo basi msanii Rayvanny alikuwa akitegemea sapoti kubwa sana ya msanii Diamond Platnumz, na hivyo basi kwa sasa hivi sapoti hiyo haipo tena. Sasa inapelekea mziki wa Rayvanny uwe kama mziki wa Rich Mavoko, yani hasikiki tena na wala miziki yake haifanyi vizuri sana kule mtandaoni YouTube, kwa sababu sapoti ya Diamond haipo tena. Na sababu kubwa, Baba Levo amefunguka na kudai kuwa Rayvanny aliposhirikiana tu ngoma yake na msanii Harmonize, basi hicho ni kitu ambacho alikiharibu kwa kiasi kikubwa kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond anachokitaka ni kwamba anapokuwa na uadui na mtu basi watu wake wa karibu wote wanaonunua ule ugomvi na ule uadui wote, na hivyo basi ndio kitu ambacho Diamond anakipenda. Sasa Rayvanny alikuwa tofauti kidogo na kufanya ngoma ile na ya Sensema pamoja na Harmonize. Alijua tu msanii Diamond hatachukulia vyovyote na wala hatokasirishwa na hicho kitu, lakini imekuwa tofauti na Diamond Platnumz ameonekana kumkasirikia. Lakini pia kwa sasa hivi Baba Levo amedai kuwa hata simu ya Rayvanny msanii Diamond Platnumz haishiki wala haipokei, na hiyo yote ni kutokana na chuki kubwa ambayo msanii Diamond ameijenga kwa msanii Harmonize. Hivyo basi anapoona mtu yeyote anashirikiana kimziki au kinamna yoyote na msanii Harmonize, basi ugomvi mkubwa sana msanii Diamond anakuwa kama vile anao kwenye moyo wake. Sasa hilo ni swala kubwa ambalo Baba Levo ameamua kuliongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na bifu zito kati ya Diamond pamoja na msanii Rayvanny. Lakini tukumbuke wazi kuwa Rayvanny ni msanii ambaye ameondoka katika record label ya WCB bila ugomvi wa aina yoyote, tofauti na wasanii wengine ambao waliondoka katika record label hiyo. Sasa tafsiri ya mashabiki wengi ni kuwa huenda utakapoondoka katika record label ya WCB bila ugomvi, basi mziki wako ukafa. Kama msanii Rayvanny aliondoka bila ugomvi wa aina yeyote na mziki wake kama vile umekufa hivi, kwa sababu namna ambavyo anafanya miziki yake basi haupati sapoti kubwa sana katika record label hiyo kama alivyofikiria, namna ambavyo alivyofikiria msanii Rayvanny kuwa akiondoka kwa amani basi Diamond ataendelea kuisapoti miziki yake, lakini isivyo kawaida Diamond amemchukia moja kwa moja Rayvanny kwa kile kitendo cha kushirikiana na msanii Harmonize kwenye ngoma yake ya Sensema. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Baba Levo kuanika ukweli huu kuhusiana na chuki ya Diamond kwa msanii Rayvanny kutokana na msanii Harmonize kushirikiana naye katika ngoma yake ya Sensema? Tuachie maoni yako, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline.